Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa PeNA Online. Karibu katika kipindi cha Jungu Kuu, kipindi ambacho hukujia kila wiki hapa Pena TV. Katika kipindi hiki tunajadili mambo mbalimbali yakiwemo masuala ya lugha, sanaa na wasanii, watu mashuhuri na historia zao. Leo hii katika kipindi hiki tunaye mgeni wetu ambaye amekuja kututembelea hapa studio. Mimi binafsi nimefarijika baada ya kuona mgeni huyu kaja kututembelea. Kwanza kabisa nimpe nafasi mgeni wetu aweze kujitambulisha ili baadaye tuweze kuzungumza.
Asante ndugu mtangazaji. Jina naitwa Said Suleiman Hamadi, kwa sasa ni diwani wa wadi ya Wingwi. Nimefika hapa katika studio yenu ili kuwatembelea namna mnavyofanya shughuli zenu za kiutangazaji na masuala mbalimbali yanayohusiana na shughuli yenu.
Na Mheshimiwa Saidi, karibu sana studioni, na kwa kweli tumefarijika kwa ujio wako.
Asante ndugu mtangazaji. Asante.
Kabla ya kwenda mbele, hebu tufahamishe kitu gani hasa au kuna sababu gani hasa ambazo zilikusukuma kuja kututembelea hapa studioni?
Naam. Asante ndugu mtangazaji. Jambo kubwa ambalo lilinivutia kuja kuwatembelea katika studio yenu ni pale nilipoona habari, matukio ya kijamii mbalimbali na masuala mbalimbali yanayohusiana na vilimo na masuala ya utekelezaji wa majukumu mbalimbali katika jamii katika TV yenu ya Z Pena TV. Ndio moja kwa moja nikavutika na mimi kama mdau wa maendeleo, mtu ambaye nimo katika jamii, naguswa moja kwa moja na jamii, nikaona na mimi nipate fursa hii kuja kuwatembelea, kujua hasa namna gani, mazingira gani na mnavyofanya katika shughuli zenu za kupeana habari na mambo mbalimbali.
Kama mdau wa maendeleo, kwa mujibu wa utambulisho wako, kuna mambo ambayo labda mmeshapanga kuyatekeleza na tayari mnayatekeleza yanayohusu maendeleo ya jamii. Tunaomba ututajie baadhi ya mambo ambayo mnaendelea kufanya hivyo kwa ajili ya manufaa ya jamii.
Asante ndugu mtangazaji. Katika suala la maendeleo tumejikita katika nyanja tofauti. Moja ni kusukuma elimu katika jamii. Tumejaribu kuongeza huduma za upatikanaji mzuri wa elimu, mfano ujenzi au uanzishaji wa ujenzi wa skuli ya maandalizi ya mapofu tumesimamia, upatikanaji, usogezaji wa vifaa ambavyo ni muhimu katika elimu, mfano skuli ya Kije. Na swala jingine ni swala la maji. Tumejaribu kupeleka huduma ya maji katika vijiji mbalimbali, kwa mfano kijiji cha Kanambe na baadhi ya huduma nyingine mbalimbali ambazo ni vitu muhimu katika kusukuma maendeleo katika jamii.
Tunapozungumzia maendeleo, tunazungumzia maendeleo kwa maana ya kutekeleza miradi ya maendeleo, lakini pia kuzuia vikwazo vya maendeleo. Je, katika hili mmejipanga vipi kupambana na mambo ambayo kwa namna moja au nyingine yanaweza kuwa kikwazo kwa maendeleo ya jamii?
Kwa upande wangu kama diwani wa wadi ya Wingwi, nimekuwa karibu sana katika kusimamia miradi ya maendeleo inayotekelezwa katika wadi yangu ya Wingwi, kama miradi niliyoitaja, kuhakikisha kwamba fedha ya serikali kadiri inavyotoka ndivyo inavyotumika, na hata pale ambapo kutatokea kutaka kuhujumiwa fedha hizo ile, na kuwa karibu sana na kuhakikisha kwamba hakutokei mabadiliko au upotevu wa fedha aina yoyote katika miradi yoyote ambayo nisimamia katika wadi yangu.
Uhujumu wa rasilimali ni aina moja ya kukwaza maendeleo ya jamii.
Lakini kuna vitendo vingine ambavyo vinaweza kuwa kikwazo kwa maendeleo ya jamii kama vile vitendo vya udhalilishaji na vitendo vingine vya matumizi ya madawa kwa vijana na mambo mengine kama hayo. Je, mmejipanga vipi katika wadi yako kuhakikisha kwamba mnapambana na vitendo hivi ili jamii iweze kuendelea?
Asante ndugu mtangazaji. Katika wadi yangu pia, katika masuala ya kuzuia vitendo viovu ikiwemo vya udhalilishaji, wizi na ulevi, mimi binafsi nikishirikiana na wenzangu wa ulinzi na usalama, akiwemo shehia ya Mapofu, askari wa shehia na mkuu wa kituo cha polisi wa Micheweni, tulifika katika kijiji cha Kanambe ambapo ilikuwa tuna taarifa za kutokea uvunjifu wa amani katika jamii ikiwemo wizi, ulevi na udhalilishaji. Tulipofika tulikutana na jamii, tukazungumza nayo, tukaamua kushirikiana nayo katika kutokomeza majanga haya ya ulevi, wizi na udhalilishaji. Na tumepiga hatua kubwa katika swala hili. Awali kabla ya kufika kulikuwa kuna vitendo hivyo, baada ya kini kufika suala la wizi, ulevi na udhalilishaji limepungua kwa kiasi kikubwa. Kwa mfano, palikuwa na sehemu ama kiduka kinauza baadhi ya vilevi ambavyo vinaathiri jamii. Tulikwenda kukaa na kamati ambayo inahusiana na ulinzi shirikishi katika kijiji kile, tukaipa nasaha mbalimbali, ikatupokea na ikaamua kushirikiana na sie, na mpaka sasa tunavyoongea lile duka au kile sehemu ambayo ilikuwa inauza vilevi tayari wamesimamia, imefungwa, na vitendo ambavyo viliwahi kujitokeza vya wizi na udhalilishaji na uvutaji wa bangi mfano na unywaji wa pombe tayari katika kijiji kile umeshaondoka.
Ni mikakati gani ambayo mliitumia hadi kuweza kufanikiwa kukabiliana na hiyo hali?
Katika suala la ulinzi tulikiana harakati kama ile kamati ambayo ipo pale iwe inapiga doria mara kwa mara, ikitokezea kumkamata mlevi au mwizi au mtu ambaye kufanya kitendo cha udhalilishaji aripoti haraka katika ofisi zetu, na sisi tukatoa namba zetu pale, tukaambia masaa 24 tuko tayari kushirikiana nao katika kutokomeza vitendo hivyo. Na kamati ile ikaahidi kufanyia kazi na imepiga hatua kubwa na jamii inaendelea vizuri katika swala hilo.
Hii kamati hadi sasa tunavyozungumza bado inafanya kazi au baada ya kuona masuala ya udhalilishaji na mambo mengine kama uliyoyataja yamepungua, nayo imemaliza kazi yake?
Hapana ndugu mtangazaji, kamati bado ipo inafanya kazi muda wote na tunafanya kazi nayo kwa ukaribu kabisa, tunashirikiana nayo na muda wote ukitaka kuzungumza nayo iko tayari.
Tunaamini kwamba watazamaji na wadau mbalimbali wanaopambana na vitendo hivi vya udhalilishaji, hususan ukizingatia kwamba tupo katika kipindi cha siku 16 za kupinga udhalilishaji, watakuwa na hamu ya kuweza kujua mikakati hiyo ambayo inatumika. Je, PENA ikitaka kuonana na hiyo kamati na kuzungumza nayo moja kwa moja ili tuweze kuzungumza na hiyo kamati na kuipeleka taarifa kwa wanajamii maeneo mengine waweze kujifunza mikakati hiyo, kamati itakuwa tayari kuweza kuzungumza na sisi?
Kwa vile ndugu mtangazaji, kamati ile tuko na ukaribu, tunafanya nao kazi muda wote. Natoa Uhakika kwamba ipo tayari na muda wowote tutashirikiana nayo katika kutoa maelekezo na namna gani na kufanya kazi katika kupambana na vitendo hivyo.
Na kuna changamoto gani ambazo mlizikabili, tukianza na upande huu ambao mlifanya kazi ya kutosha kuweza kuimarisha ulinzi? Bila shaka kuna changamoto ambazo mlikabiliana nazo na mkaweza kupambana nazo hadi kuweza kufikia mafanikio. Je, unaweza kututajia baadhi ya changamoto ambazo mlizikabili?
Changamoto ambazo tulikabili ni baadhi ya vijana ambao bado hawajaamini kama pengine ile kamati ya ulinzi shirikishi inafanya kazi kwa mujibu wa sheria na imefuata vigezo vyote na iko katika mikono salama ya serikali. Kwa hiyo walijaribu kutaka kuendelea na viashiria vile vya uvunjifu wa amani, mfano walijaribu kuweka vitanda katika barabara. Kwa hiyo kamati ile ilichukulia hatua vijana wale kuwatafuta na kuwakamata pale tu walipotaka kufanya fujo au kujiona wao ni vijana wenye nguvu. Tulipigiwa simu kama serikali ikaenda kuwachukua na kuwafikisha katika kituo cha polisi. Changamoto iliyojitokeza ni baadhi ya wazee kuja juu juu ya vijana wale, kwa sababu tuliacha lile suala la kufanya muhali. Suala la muhali ndilo linalopelekea sehemu nyingi kufeli katika ulinzi na malezi, kwa sababu ni mtoto wa fulani, kwa sababu ni mtoto wa fulani, jamii inashindwa kutekeleza majukumu yake. Baadaye uhasama na mambo mbalimbali yanatokeza katika vijiji, ndio kubwa ambalo linakuwa ni vikwazo katika kutekeleza majukumu yale.
Nini wito wako? Maana unaiambia nini jamii iliyokuzunguka, hususan jamii ya wadi ya Wingwi?
Asante ndugu mtangazaji. Wito wangu kwa jamii, kwanza naviomba vijiji vyote ambavyo vimo katika wadi ya Wingwi viunde kamati za ulinzi shirikishi ambavyo vitailetea maendeleo katika jamii zao. Mfano kama kijiji cha Kanambe ambacho tumekitolea historia yake na namna kilivyopiga hatua, na sisi kama serikali tunaahidi vijiji vile vikiunda kamati za ulinzi shirikishi tutakuwa nazo bega kwa bega na tutafanya nazo kazi masaa yote.
Na kwa vile leo umeamua kuja kututembelea sisi PeNA, Z Pemba News Agency, ni fursa yako hapa kutupa maoni yako kama ambavyo umeiasa jamii ya Wingwi.
Ndio.
Sisi PeNA unatuambia nini?
Asante. Kwa binafsi, kwanza naiasa Z PeNA TV kwamba iendelee na juhudi zake za kuihabarisha jamii hususan katika masuala yote ya kiulimwengu, kwani jamii inapopata habari juu ya masuala mbalimbali ndio inafunuka akili na mawazo namna gani tujikinge na masuala mbalimbali yaliyomo katika.
Na mpenzi mtazamaji, huyo alikuwa ni diwani wa wadi ya Wingwi, Mheshimiwa Said Suleiman Hamadi, ambaye tumezungumza naye kuhusu masuala mbalimbali. Miongoni mwa mambo ambayo ametueleza ni mafanikio yaliyofikiwa ya mapambano dhidi ya vitendo viovu katika kijiji cha Kanambe. Basi nakuahidi kwamba PeNA Online itafuatilia maendeleo hayo. Tutafika katika kijiji cha Kanambe kuzungumza na kamati ya ulinzi shirikishi ya kijiji hicho ili tuweze kujua mikakati mbalimbali ambayo wanaitumia na hadi kufikia mafanikio walioyafikia. Sina la ziada kwa leo, ni kuage kwa heri. Endelea kutazama vipindi vyetu hapa hapa PeNA Online.